Maandiko yateremke. Ile ilikuwa part 1, tuingie part 2. Ili tuonyeshe maandiko. Nimeona nimeongojea mwalimu atoe hoja ambazo zinaweza zikanitingisa, nikaona hamuna hoja. Sasa ametumia Qur'ani na hajaelewa. Tatizo ni kukiraa mtu wa Mungu Kiarabu. Hebu nisaidie 29 hiyo mtu wa Mungu tuichambue sasa. 29:46 inasemaje?
Inasema 29:46, wala msibishane na watu
Ehe. Inasemaje? Wala Waislamu wanaambiwa wasipishane na watu
waliopewa kitabu kabla yenu,
waliopewa kitabu kabla ya Waislamu, ila
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa safiri.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni, tunaamini yaliyoteremshwa
Semeni, Waislamu wanastahili waamini yaliyoteremshwa, wanastahili waamini yaliyoteremshwa kwetu.
kwetu na yaliyoteremshwa kwenu.
Kumbe wanastahili waamini Biblia kwanza kabla ya Qur'an. Sasa wakiamini hivyo, safiri inasemaje?
Inasema Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Mungu wetu. Sasa anasema ati Mungu wao si wetu. Sasa unajielewa mtu wa Mungu hapo, unaonaje? Huyo Mungu mmoja ndio amesimama kwa watu wote, kwa Wakristo, kwa Waislamu. Tuende sasa tuingie kwenye Biblia. Je, kulingana wewe Yesu, kuna maandiko ambayo tunataja moja kwa moja kwamba wewe ni Mungu ama hakuna? Nisaidie Tito 2:13 tuanze sasa kazi. Nasemaje?
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ehe. Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu,
Hati nani? Hati nani? Namaliza. Kumbe Yesu ni Mungu mkuu na nani?
Mwokozi wetu.
Kumbe Yesu ni Allahu Akbar.
Akbar.
Hiyo ndio maana yake Mungu mkuu. Huyo ni Yesu. Hakuna mwingine tena. Sasa tumuulize, kwa nini Yesu unasema kwenye Yohana 14:28 kwamba Baba ni mkubwa kuliko wewe? Kwa nini unasema maneno hayo? Nisaidie kitabu kinaitwa Rumi 9:5 inasemaje?
Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ehe. Ambao mababu ni wao, hati katika hao mababu. Kumbe Kristo alitoka kwa jinsi gani?
jinsi ya mwili, jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Kristo alitoka kwa jinsi gani? Maliza andiko. Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Hati nani? Hati Yesu ni nani? Maliza.
Amina.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni Mungu mwili.
Na alitoka kwa jinsi gani? Ndio maana watu wanachanganyikiwa.
Wanachanganyikiwa.
Tuulize Yesu, kwa nini lakini ukaja kwa jinsi ya mwili? Filipi 2 tuanzie 5 mpaka 9 inasemaje?
2:5 hadi 9 Filipi.
Inasemaje?
Inasema kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Ehe. Kwa raha zao. Kuwa na nia hiyo hiyo ndani yenu.
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
Hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Mungu, Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Hati nini? Hati nini? Kumbe Yesu alikuwa sawa na nani? Malisa. Safiri. Oh, Yesu alijifanya kwamba hana utukufu.
akatoa namna mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu,
Hati akachukua namna ya mtumwa. Hati akawa na mfano wa nini?
wanadamu, mwanadamu, mwanadamu.
Yesu akawa na mfano wa nani? Yesu akawa na mfano wa nini? Malisa andiko.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ako na umbo kama la wanadamu, hati akafanya nini?
alijinyenyekeza, alijinyenyekeza,
Kumbe alichukua umbo la mwanadamu akafanyaje?
akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti,
Malisa msomaji. Akawa mtii. Kumbe Yesu alichukua namna ya nini?
mwanadamu.
Sasa ndio maana anasema kwamba Qur'ani 3:49 akamfanya mtume. Hakukuwa mtume, alifanywa mtume. Kwa nini? Ili kwamba aje kwa mfano wa mwanadamu. Sasa tuulize Biblia. Biblia, hao wanaweza wakakuelewa kweli Yesu wewe ndio Mungu? Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:20 inasemaje?
5:20 inasema kwenye 5:20 waraka kwanza wa Yohana, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu inasema hivi, nasi twajua kuwa
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Nasi sisi wa Kristo tunajua ya kuwa huyu mwana wa Mungu amekwisha kuja.
mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, akili kwamba tumjue yeye aliye kweli,
Kumbe ametupatia nini? Malisa ametupatia akili tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye kweli,
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yaani Malisa wati nani?
Huyu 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 ndio Mungu wa kweli, huyu ndio Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli.
Nani huyo? Yesu. Ati nani? Ati Yesu ni Mungu wa nini? Ati Yesu ni Mungu wa nini? Yeremia 10:10 nasemaje? Hiyo ni maandiko yanateremka peke yake.
10:10.
Hapo turasimishi, ni kusoma tu vitabu. Inasemaje?
Kwenye Yeremia 10:10 kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu inasema, bali Bwana ndiyo Mungu wa kweli.
Inasemaje? Inasemaje? Inasema Bali Bwana hati nani?
Bwana ndiyo Mungu wa kweli.
Hati nani?
Bali Bwana ndiyo Mungu wa kweli.
Ndiye. Tuulize Yesu, wewe unaitwanga Bwana ama uitwi Bwana? Kitabu kinaitwa Yohana 13:14 inasemaje? Ehe.
Inasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Inasemaje? Nyinyi mnaniita mwalimu tena Bwana.
nanyi mwanena vyema.
Kumbe Yesu anaitwa mwalimu tena anaitwaje?
Bwana
Na akasema mwalimu anaitwaje?
Mungu.
Na anaitwa Mungu tena Mola.
Inasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu,
Inasemaje? Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu,
basi mimi ikiwa niliye Bwana na mwalimu,
hati Yesu yeye ni Bwana na nani?
mwalimu, mwalimu.
Yesu ni Bwana na nani? Piga Qur'ani Suratul Fatiha, piga aya hiyo maelezo yake. Bwana ni nani kulingana na Qur'ani? Bwana ni nani? Inasemaje? Bwana sasa ni nani? Tumetoka Rabi. Rabi tumepata mwalimu ni Bwana ni Mola. Bwana yeye ni nani? Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema tamko ala halitumiki ila kwa kuwa ni jina la mwenye kuumba.
Tamko ala. Ehe.
Kama vile inavyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
Kama vile safiri kwa Kiswahili.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawasawa ya Allah.
Kwa hivyo ni nini? Enda chini yake.
Inasema tamko hili
Rabi hapo mbele yake kuna Bwana. Ehe.
Rabi hufasiriwa Mola au Bwana au Bwana au Bwana
Safiri. Mola. Hati nani? Hati Mola. Kumbe Yesu ni Mola au nani?
Bwana Bwana.
Yesu ni Mola au nani? Sasa tuulize Qur'ani. Mtu akikuja akanushe hiyo maneno atamalizia wapi? Qur'ani 22:50 51 inasemaje?
22:50-51
Akikuja akanushe maneno ambayo hakuandika ameyakuta duniani atamalizia wapi?
Inasema basi wale waliamini na wakafanya vitendo vizuri
Inasemaje? Basi wale ambao wataamini watende vitendo vizuri
watapata msamaha na riziki
watapata msamaha na riziki zenye heshima, na wale
zenye heshima, na wale wanajitahidi kuzipinga aya zetu,
wanaojitahidi sana na kupinga aya za Allah, ati nini?
hao ndio watu wa motoni, hao ndio watu wa motoni,
Wenye wanakanusha ni watu wa wapi?
motoni.
Sasa nikikuje pati nyingine kumalizia malizia. Kuna dakika ngapi?
2.
Dakika mbili peke yake, eh? Safi. Sasa wacha niulize tena. Biblia, mwalimu amekuja amesoma Yohana 14:28, ameruka 7 na 8. Hebu msomaji tusaidie, hiyo inasemaje? Alienda kuuliza, nikikuja hapa nimjibu baba ni nani? Hebu msomee hapa juu baba ni nani?
Inasema kama mngalinijua mimi,
Inasemaje? Kama mungejua Yesu, kumbe mungekujua na Baba.
mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mumemjua tena mumemuona.
tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akamwambiaje? Bwana, tuonyeshe tu Baba yatosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akamwambiaje? Hati mimi Yesu nimekuwa pamoja na wewe Filipo.
wewe usinijue Filipo?
Kumbe Filipo hakujua Yesu ni nani.
Baba, Baba, Baba.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Tena Filipo alikuwa anatafuta baba mgani? Ni kama hawa ndugu zetu wanatafuta baba mwingine na baba ako hapa. Sasa tuulize, je, kwa nini hawa ndugu zetu Waislamu wanakosa kujua maneno haya kwamba Yesu ni Mungu? Nisaidie Qur'ani 19, 17, 18 inasemaje? Tuangalie yeye ni nani. Haraka haraka msomaji. Ama piga 3:45 ndio isummarize hiyo maneno. Itaje neno, nitafute neno ni nani tumalize kwa sasa. Inasemaje?
3:45.
Qur'ani inasemaje? Suratu Imran inasemaje?
Kwenye 3 aya yake 45.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Inafika pale inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Inasemaje? Kumbukeni waliposema malaika, hati wewe Mariamu
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake.
ndiyo safiri. Kutamkwa nini?
Neno, neno
Kutamkwa nini? Kumbe si mwanadamu wa kawaida, ni neno lilifanyaje?
na kawaida inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tuulize neno ni nani? Yohana 1:1 anasemaje?
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno Mungu, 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 neno.
Ehe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Alikuwa nani? Kumbe neno ni nani? Kumbe ni neno ni nani? Na Isa ni nani? Tuulize kulingana na Qur'ani, nakubali Isa ni neno ama inakataa? 4:171 inasemaje? Alafu akuje tuone kama utawezana na hizo hoja.
Inasema kwenye 4:171 Qur'ani hiyo.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ama tunaweza waachia hapo tu, wataenda kusomea nyumbani. Tatizo ni walimu wetu. Tukifundisha wewe unaenda kando, utakuja.